Familia ya mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, marehemu Ali Mohamed Kibao aliyezikwa juzi jijini Tanga, wameiomba serikali kuharakisha uchunguzi wa kifo cha baba yao ambaye mwili wake ulipatikana maeneo ya Ununio jijini Dar es Salaam akiwa ameuawa baada ya kutekwa na watu wasiojulikana Ijumaa ya Septemba 6, 2024 katika maeneo ya Tegeta karibu na jengo la Kibo Complex. Wametoa ombi hilo mbele ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni baada ya waziri huyo kufika nyumbani kwa marehemu jijini Tanga kutoa salamu za pole kwa niaba ya serikali, ambapo pia aliwasilisha rambirambi ya kiasi cha shilingi milioni 5 kwa niaba ya serikali. Akizungumza mbele ya waziri Masauni kwa niaba ya familia, mtoto wa marehemu Ali Mohamed Kibao, Mariam Ali Mohamed, ameiomba serikali kufanya uchunguzi wa kifo cha baba yao, huku akiomba familia iwe inapatiwa taarifa za uchunguzi huo na isipite muda mrefu bila matokeo ya uchunguzi kutoka, huku akiomba majibu ya uchunguzi yawafikie familia kwa njia rasmi na sio kusikia kupitia vyombo vya habari. Tumesikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameagiza vyombo vya uchunguzi vifanye uchunguzi wa kifo cha baba yetu. Sisi kama familia tutakuwa tunapataje taarifa za uchunguzi huo? Najua kuna muda inakuwa ni vigumu kuwafikia viongozi wa juu huko serikalini, hasa kwa kesi kama hii ni jambo zito. Tunachoomba ni ushirikiano wenu kama serikali kwetu sisi, maana hata sisi hatujui nani amefanya huo utekaji na mauaji ya baba yetu. Muhimu tunaomba huo uchunguzi ufanyike kwa haraka ili ukweli ujulikane na haki ipatikane kutendeka, alisema mtoto wa Mohamed Ali Kibao. Akizungumza na familia ya marehemu, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni aliwasilisha salamu za pole kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo ameiomba familia hiyo kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho wamempoteza mpendwa wao, huku akiwaomba wawe na subira ili vyombo husika vikiendelea na uchunguzi wa tukio hilo la kutekwa na kuuawa kwa mzazi wao. Akinukuliwa, Mheshimiwa Masauni amesema rais amesikitishwa na kusononeshwa sana na tukio hili, pamoja na serikali nzima tumesikitika sana. Ni jambo ambalo halikupaswa kutokea, hasa katika nchi ambayo imekuwa inatajwa kuwa na amani. Maelekezo ya rais yashaanza kutekelezwa ili kubaini chanzo cha tukio. Serikali yenu iko pamoja na nyie. Nchi hii inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kwa hiyo kila mtu ana haki ya kuishi. Niwaombe sana muwe na Mola wa subira, tumuombe Mwenyezi Mungu aijalie safari ya marehemu wetu iwe nyepesi, na sisi tumuombee Mungu. Waziri Masauni aliongozana na mstahiki meya wa jiji la Tanga Abdulrahman Shilo na mkuu wa wilaya ya Tanga mjini Jafari Kubecha. Marehemu Ali Mohamed Kibao ameacha wajane wawili na watoto 10.